Nimesimama kutoka kwenye liturujia. Naomba chukua ibada liturujia yako ule utaratibu wa kwanza, ule ukurasa wa 5 pale kwa mfano. Tunapomaliza ibada, kuna namna tunavyomaliza ibada. Huwa tunakuwa na yale maombi ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaendelea na yale maombi, halafu tunafika mahala tunaomba Mungu atubariki, atulinde sote, atupe roho, atuongoze na vitu kama hivyo. Lakini kuna namna ambavyo liturujia inatuambia kiongozi aliye mchungaji atoe baraka. Nikatafuta haya maneno yametoka wapi? Kutoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka wa 25. Naomba niwatangulie kusoma. Biblia inatuambia hivi katika ule mstari wa 22, Hesabu 6. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wako na kukupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio maneno ya kawaida hayo. Lakini tunachokiona hapa, Mungu anatoa maelekezo kwa Musa ili amwambie Haruni na wanawe ambao ni makuhani hawa, walikuwa na wajibu wa kuangalia madhabahu, waachilie baraka hizo. Kwa hayo ni maneno, ni baraka ya kichungaji kwa wanaopokea. Kwa hiyo mchungaji Mwankenja anapohitimisha ibada atayasema maneno hayo. Sasa maana yake ni nini? Namna ambavyo Mungu anamtumia kuhani kama mikono yake kuachilia na kupitisha zile baraka. Kwa unapokuja kwenye madhabahu katika ushirika huu mzuri wa Mbezi Luis, moja ya kitu unachotarajia ni kuachiliwa baraka za Mungu kwako, na anayetamka hizo baraka ni kuhani ambaye kwa majira haya amepewa neema ya kutumika na kuchochea moto wa madhabahu ambao ni nguvu ya Roho inayoachilia uponyaji, inayoachilia baraka, inayoachilia amani na kukutana na mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza juu ya kumtegemeza mchungaji, anza kufikiria kwa wigo wa dhamana ya kichungaji kwenye madhabahu. Na kwa sababu sisi Wakristo, Ukristo wetu ni mwambatano na mjumuiko na Mungu, na Mungu anashughulika na maisha yetu. Na moja maeneo ambayo tunaunganishwa na Mungu ni kwa njia ya madhabahu, na madhabahu inatunzwa na mchungaji. Ndiye mwenye jukumu aliyepewa neema ya kuchochea moto wa madhabahu huo unaotuvuta kila Jumapili na katikati ya wiki tuje kufanya ibada mahala hapa. Kwa hiyo unaposhughulika na kumtegemeza mchungaji, ukifikiria unashughulika na maisha tu ya mchungaji unayemuona kwenye macho ya nyama, utaingia hasara. Lakini hebu enda kwanza uone ni nini ambacho ni msingi wa huduma ya kichungaji. Ni namna fulani ya kumgusa mchungaji, kumgusa mchungaji ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ina maana gani? Ni alama ya namna gani? Neno jingine ambalo limenijia katikati ya yale maombi ambalo nanyi niwashirikishe ni hiyo Zekaria 2:8, halafu likaja na Luka 8:43-48, kwamba unapoachilia kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu unaigusa mboni ya jicho lako. Yaani kitu kikigusa mboni ya jicho lako kuna kushtuka, utashtuka kwa sababu kuna kitu cha Cha aina yake kimeingia sehemu ambayo ni nyeti, kwa kuna mshtuko. Wewe kama binadamu unashtuka. Sasa Biblia inatuambia unapomgusa mtumishi wa Mungu, unakuwa unaigusa mboni ya jicho la Mungu. Kumbe unapogusa huduma ya kichungaji ya mtumishi wa Mungu, unachokifanya sio tu kumgusa huyo mtu kwa mahitaji yake au kwa nafasi yake, lakini kumbe unamgusa Mungu moja kwa moja. Uhusiano unaojengeka sio kati yako na mchungaji, ni uhusiano unaojengeka kati yako na Mungu aliye hai. Nilivyozungumza hili jambo la kumgusa mtumishi wa Mungu, halafu linavyomshtua Mungu, neno jingine lilokuja ni hilo kutoka Luka 8:43. Hapa tunaona habari ya huyu mwanamke katikati ya uhitaji wake na kwa imani yake, na kwa sababu anajua nini maana ya kumgusa Mungu, na kwamba ukimgusa Mungu hawezi kukaa kimya, lazima atahangaika na wewe tu automatically. Kwa hiyo mwanamke anaenda anagusa, anachohangaika nacho ni kugusa pindo tu la nguo ya huyu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Halafu katikati ya watu wengi wanaomgusa, kumbuka watu wengi wanamgusa, labda kuna maelfu ya watu wanagusa ile nguvu, ile pindo ya nguo. Lakini kinachotokea, mtu mmoja anapogusa ile nguvu, ile pindo, halafu ghafla Yesu anaona nguvu alizonazo zinapungua. Lakini zile nguvu zinapopungua kwake, uponyaji unatokea kwa yule mama. Maana yake ni nini? Kwa sababu kuna mguso wa pekee uliofika kwa Mungu, ile nguvu ya Mungu inaenda kwa yule mtu aliyemgusa. Mungu anaanza kushughulika na mahitaji ya yule mtu. Kwa haijalishi kwamba watu wengi walikuwa wanamgusa, lakini yule ambaye katika kugusa alijenga uhusiano wa kipekee, yule ambaye katika kugusa kati ya wengi wanaogusa alijenga jumuiya, alijenga kitu cha jumuiya kati yake na Mungu na Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa ghafla unaona yule Yesu anashangaa, huyu mtu sasa Yesu wengi wanakugusa, anasema achana na wengi wanaoshika pindo langu, nataka yule ambaye alishika pindo langu. Alafu na mimi ghafla nakuta hata kama sipendi, nguvu zangu zinaondoka. Maana hizo nguvu zinaenda kwa yule mwanamke. Mungu ashtuke, ile nguvu ya kiungu ihamie kwako, ili katikati ya mapito yako ukutane na Mungu, katikati ya uzao wako ukutane na Mungu, katikati ya mipango ya maisha yako ukutane na Mungu. Lakini ni lazima kufikiri kwako kuhame. Yaani ukifikiri katika level ya kwamba unamtegemeza mchungaji Mwankenja kama mchungaji, kama tu Mwankenja, ukamkadiria kwa namna alivyo, ukafikiri kwa sababu ana uhitaji sana, ukafikiri bila wewe hawezi kusurvive, utaingia hasara. Utaingia hasara. Angalia hii hatua ya kimahusiano ya mchungaji, ya madhabahu na ya Mungu. Halafu uone wewe uko wapi. Tafuta kuingia kwenye mahusiano hayo. Kwa utakuta huingii kwenye mahusiano yako binafsi na Mwankenja, unaingia kwenye mahusiano yaliyo bora ambayo ni mahusiano yanayokuwa regulated. Mungu, madhabahu na mtumishi wa Mungu alipewa neema ya kutumika kwenye madhabahu kwa majira hayo. La mwisho lililokuja, Walawi 6 mstari wa 12 na wa 13. Kuhani amepewa hiyo neema na fursa, anahangaika sana na moto wa madhabahu, anahangaika sana na uhai wa madhabahu, anahangaika sana na kusudi la Mungu kwenye madhabahu litimilike kwa kila mtu anayejongelea hiyo madhabahu. Utaanza kuona namna ambavyo unaposhughulika na kumtegemeza mchungaji, unashughulika na kitu cha thamani, unashughulika na uhusiano wa pekee kati yako na Mungu aliye hai, na ni kwa kiasi gani utategemeza Itategemea na namna gani unaingia ndani na kuwa sehemu ya uhusiano wa kipekee sana ambao unaunganisha ule umoja uliopo kati ya Mungu, madhabahu na kuhani wa madhabahu. Nini maana ya kumtegemea? Inaweza likawa na maana kuwezesha, linaweza kuwa na maana kutunza, linaweza kuwa na maana kutia moyo, lakini pia linaweza kuwa na maana ya kusaidia, linaweza kuwa na maana ya kukirimu. Yote haya yanazungumza juu ya kutegemeza ule ushirika wa kiroho, ndio naozungumza hapa. Kwa si kweli kwamba tumeanzisha sisi habari hii, ipo. Hata wale wazungu ambao hata sasa hivi wakati mwingine hawajawa mfano mzuri sana kwetu, walikuwa wanaleta nguo, unakuta wanaleta nguo wanazisambaza kwenye makanisa. Wanaanza kupata ni akina nani? Ni wachungaji. Wanajua nini maana ya kumtegemeza mchungaji. Cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hiyo ni huduma ya Yesu Kristo tunayoizungumza. Alitegemezwa katika huduma yake kama kuhani mkuu, alitegemezwa. Kutegemeza watumishi wa Mungu ni mojawapo ya nguzo muhimu ambayo Mungu aliiachilia kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa. Kwa sio jambo jipya. Tunapotiana moyo kwa habari ya kutegemeza mchungaji, tunakumbushana misingi ya wajibu wetu kama Wakristo katika kujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Angalia ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18 na 19. Unakutana na Paulo ambaye anazungumza na Wafilipi akimshukuru Mungu kwa ajili ya Wafilipi ambao hawakuacha kumtegemeza Paulo katika utumishi wake. Ukisoma hiyo hiyo Wafilipi wa pili sura 25, kutana na mtu anaitwa Epafrodito. Ule mstari wa 25. Epafrodito alikuwa ni mtumishi kama wewe, lakini ambaye aliona sababu ya kumtegemeza Paulo. Unajua pale nilisema kutegemeza ni pamoja na kujenga roho ya ushirika katika utumishi. Katika kujenga ufalme wa Mungu kuna ile roho ya ushirika. Kwa tunapozungumza kwa habari ya kumtegemeza mchungaji, tunachojaribu kukichochea ni roho ya ushirika katika utendaji kazi, kuondoa roho ya upweke katika utendaji kazi ili ionekane kundi. Na kwa tunapozungumza kwa habari ya kufanya maandalizi ya kumtegemeza mchungaji, unachojaribu kukifanya ukiwa na amani ndani ya moyo wako ni kujaribu kujiweka katika hali ya ushirika, hali ya utenda kazi wa pamoja, hali ya undugu, ule umoja wa roho. Ukisoma habari ya Yusufu wa Arimathaya katika kitabu cha Mathayo sura ya 27, ukasoma mstari wa 57 mpaka 60, habari unayokutana nayo ni ya huyu bwana Yusufu wa Arimathaya. Huyu Yusufu wa Arimathaya ndiye yule ambaye baada ya Yesu kuuawa pale msalabani alimfuata kiongozi akaomba apewe mwili wa Yesu akauhifadhi. Bila shaka huyu Yusufu alichokifanya kuutegemeza mwili wa Yesu Kristo usiathirike, alipoutegemeza alikuwa anaendeleza huduma ya kumtegemeza aliyokuwa nayo hata katika maisha ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kumtegemeza mchungaji ni katika mambo mengi. Moja ya eneo kubwa ambalo linahitaji sana kumtegemeza mchungaji ni eneo la maombi. Kwa hapa ni Paulo anazungumza na hawa watu, anamshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu walimtegemeza katika maombi.
Na hawa watu walikuwa katika hali ya kufa, wamekata tamaa, walikuwa kwenye mapito magumu. Naomba nikwambie jambo hili. Wachungaji wakati mwingine wanapita kwenye mazingira magumu sana, wanahitaji sapoti yako, sio ya fedha peke yake, lakini ya maombi pia. Ni mara ngapi kwa siku unaomba kwa ajili ya mchungaji? Mara tunamzungumzia mchungaji ambaye amepewa wajibu wa kulinda madhabahu kuwe na moto kila dakika, akizongwa zongwa na mambo ya kufisha kama Paulo aliyoyapitia, itakuwaje kama hakuna watu wa kumshika na kumtia moyo kwa njia ya maombi? Itakuwaje kama hakuna watu watakaowekeza muda wao kumtegemeza mchungaji, kumwinua kwa njia ya maombi? Anapokuwa kwenye madhabahu hapo, kuna mtu ambaye anachojua ni kufurahia, kwa sababu anamwona mchungaji mbele. Lakini nazungumzia ile shauku ya ndani yako. Ibada inapoendelea, unaendelea kumsemesha Mungu kwa habari ya kumtegemeza mchungaji hata katika ibada inayoendelea. Upo nyumbani kwako unasema kwa habari ya mchungaji, maana mchungaji muda wote anaomba kwa ajili yako, muda wote anaomba kwa ajili ya madhabahu ichochewe ule moto ambao utakuhudumia wewe. Kwa kumtegemeza mchungaji kwa njia ya maombi ni jambo moja muhimu kabisa kabisa. Kwa tunapozungumza juu ya kumtegemeza mchungaji, kuna watu wanafikiri ni fedha tu. Tunaingia kwenye mahusiano ya kusupport huduma ya kichungaji na utumishi wake katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Paulo anapoongea na Wakorinto katika ile Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu. Kwa habari ya kuwategemeza wachungaji, kwa habari ya kuwategemeza watumishi wa Mungu, hii habari sio mpya kwenu, maana mmekuwa mkiifanya. Kwa tunachoweza tukafanya ni kutiana moyo, zungumza utegemezaji ambao ni kwa maana ya upendo, kwa habari ya kuonyesha upendo. Gusa mchungaji, unamgusa ni Mungu. Kumbe habari ya nguvu ya upendo unayoionyesha kwenye madhabahu, maanake ni upendo wako, ni kiwango hicho cha upendo ulicho nacho kwa Mungu aliye hai. Anasema, lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Hayo sio maneno ya kawaida. Neno hili mkawastahi hawa watumishi wa Mungu ni zito sana. Mkawastiri hawa watumishi wa Mungu, mkawavike hawa watumishi wa Mungu, mkawape heshima ya kiutumishi. Mungu amewaita watumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Tusimame katika nafasi yetu. Sehemu ya neno hili iamshe shauku kuwategemeza, na natiwa tu moyo ndani yangu kwamba tuwe na nafasi na dakika chache kuhitimisha somo hili kwa kumwombea mchungaji wetu. Kama una amani kumwombea mchungaji wetu, nyosha mikono juu. Shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi kama unaelewa jambo hili.